Mimi nataka niseme hivi, wakati ODM hawakuwa ndani ya UDA, walisema Kindiki yeye ndo anaua watu wa ODM. Saa hii mimi nashangaa saa hii juu ODM wako ndani wa UDA wanasema Kindiki ni mzuri. Kindiki ndio huyu akona tumeona kitu imefanyika hapa Kware. Na hawa wenye wako hapa wanasifu Kindiki ndio walikuwa wanakemea Kindiki. Ndio walikuwa wanakemea Kindiki hapa.
Wamekula kadongo.
Saa hii sasa ndio wanasema Kindiki yeye ni mweupe kama pamba. Wacha niwaambie, mimi Kindiki mimi simtambui, na Kindiki wewe uko na kesi unafaa ujibu wa Kenya.
Hawa.
Unafaa ujibu wa Kenya. Si ati kwa sababu watu wanataka msaada kwako ndio wanakuja kukupaka hapa mafuta. Tutakupaka mafuta bwana. Tuko na uchungu kama Wakenya. Tuko na uchungu kama Wakenya. Mimi nashangaa wanasiasa wenzangu, mbona tunageuka kama chameleon?
Hawa.
Tusimame na ukweli na tuambie mtu ukweli.
Yes.
Kama mtu ni mbaya, ni mbaya.
Yes.
Kama mtu ni mzuri, ni mzuri.
Mzuri.
Lakini Kindiki si mzuri. Na hawezi kuwa mzuri.
Hawa.
Hata kama anatoa milioni 1 hapa, hakuna ile siku utasema Kindiki ni mzuri. Maana ukiangalia chenye vijana wa watu saa hii, kuna mahali wazazi wanalia. Kuna mahali watu wanaangalia mpaka makaburi tu.
Yes.
Anamwaga machozi. Ukuje uniambie Kindiki ni mzuri. Mimi hata nilikuwa nimefurahia vile alikuwa ametolewa. Na nikasema aende na hiyo sauti yake ya mwanamke.
Hawa.
Aende. Mimi wacha nikwambie, hakuna siku nita support Kindiki. Maana hakuna kama mimi namwaga machozi mpaka mimi. Nikiona ndugu zangu, nikiona dada zangu yenye walitendewa. Wacha nikwambie bwana, tuache kukua chameleon, tuache kukua kinyonga, tuache kuona zinahesabiwa zikiwekwa hapa tunaanza kusifu. Hiyo tutakubali. Mambo na watermelon tutakubali. Hiyo tumekataa kabisa. Na ingine nakuja kusikia hapa ati Matiang'i na Kalonzo. Bwana Matiang'i, wewe ulishaisha wakati Gen Z iliisha.
Hawa.
Gen Z ndio ilikuwa inataka Matiang'i. Na sasa hii Gen Z is no more. Gen Z is no more.
Hawa.
Na siwadanganyi, Gen Z haiko.
Hawa.
Kama ukiona Kasmuel anakimbia anajificha. Anajificha. Eh? Mnakuja kusema nini? Mimi wacha nikwambie, mwenye anasema sijui Matiang'i atakuwa rais. I'm sorry my dear friend. I'm sorry kabisa. Haiwezekani kwa hii Kenya. Hii Kenya yenye tunajua hii. Hii yenye wameibianga Raila hii. Hii. Sasa hii nani yako hapo? Ruto. Ruto. Na yeye Ruto, yeye ndo aling'ang'ana 207. Akaambia baba ukatalia hii kitu. Ruto museme atapatia Matiang'i. Hiyo ni ndoto ya mchana bro. Ati mseme Kalonzo atashinda Ruto. Aki my dear friend. Aki, si tuache tu jokes. Tuacheni jokes. Tuacheni jokes. Nyinyi mnajua Ruto.
Wewe unamjua?
Wacha niwaambie. Unaona deputy president tayari ashaonekana, hata ODM ameweka nani? Unaona Gladys Wanga anakuja kukoto deputy hapo. Mkiona na macho mbili hivi. Unaona Gachagua ni nyumbani direct.
Hawa.
Anaenda whether you like it or not. Wacha niwaambie, saa hii ile kitu imeshapangwa. Hakuna serikali yenye baba hajai kuwa ndani. Serikali ya Moi baba.